Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale watakaotubia baada ya kukufuru, yani baada ya hapo ni baada ya kufuru, wa aslahu, na wakatengeneza walikuharibu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni msamehevu na ni mrehemevu, ni mwenye huruma, tamhurumia tu. Anasema illa alladhina raja'u ila Allah, isipokuwa wale waliorejea kwa Allah baada kufrihim, baada ya kukufuru kwao, wa dhulmihim, na baada ya dhulma zao, wa aslahu amalahum, na wakatengeneza matendo yao. Fa inna Allaha ghafurur liman taba, hakika Allah ni msamehevu kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihi, ana huruma sana kwao. Illa alladhina raja'u, isipokuwa wale watakaorejea ila Allahi, kwa Allah, baada kufrihim wa dhulmihim, baada ya kufuru kwao na kudhulumu kwao, wa aslahu amalahu, wakatengeneza matendo yao walioyafanya mabaya wakayatengeneza. Fa inna Allaha ghafurun liman taba, hakika Allah ni msamehevu sana kwa yule atakayetubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihim, na ana huruma sana kwao. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, ikarejea tena aya kuwataja, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha kufuru, lan tukbala taubatuhum, hawa bwana toba zao hazipokelewi. Wa ulaika humu dhallun, na hawa ni wapotevu kabisa. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, uliamini ukafanya kufuru, thumma zdadu kufra, kisha ukaongeza kukufuru, hali unajua wewe, lan tukbala taubatuhum, hapatopokelewa toba zao. Wa ulaika humu dhalluna, na hao wanakuwa ni madhalimu. Dhalluna, wamepotea. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika wale waliokufuru baada ya imani zao, wastamarru ala kufrihim, wakaendelea kwenye kufuru zao, hata ayanul mauta, mpaka wakafika kufa, hawakuwahi kutubia. Lan tukbala minhum taubatu, hapatapokelewa kwao toba, inda hudhuri mauti, kuja kutubia pale watakapohudhuriwa na mauti. Maanake aya inatuonyeshia kwamba yule aliyekufuru akaongeza kufuru, na hata aliyekufuru hakuongeza kufuru, lakini hajatubia, kifo kitakapomjia basi atatubia. Hii ndiyo uhakika wa kiumbe yoyote, vyovyote umuonavyo, hata umuone jamaa jabali katili kwelikweli, lakini ni kwa sababu hajafikwa mauti. Akifikwa na mauti, kila mmoja huleta toba, ila toba ya pale Allah hapokei. Anasema kwani hata Firauni sikajita Mungu alipofika kufa vipi? Sema amantu, nimeamini. Waamini nini we Mungu? Waamini nini sasa? Bi rabbi alladhi, nimemwamini yule Mungu ambaye amanat bani Israili, kwa sababu hali kashaiona kwamba huku kule kwa hala bwana ninakokwenda kugumu na kunahitaji kutengenezwa na si kutengeneza, anajaribu kutaka kutubia pale. Allah asema toba ya pale hakubali. Tunaelewana? Hakubali kwa sababu gani? Kwa sababu toba hiyo imekosa masharti. Maana miongoni mwa masharti ya toba, ukiacha yale tuliyoyasema, lakini lazima iwe ndani ya muda ambao Allah anakubali. Kuna muda Allah hakubali, hata kama utimize masharti, ujute, ulie sana, sitofanya tena, na utoke na mafua tena ya damu kabisa, lakini umekuja kutubia katika muda siwo. Ndio kama hivyo kwamba tayari muda wa kwamba yeye tayari muda wa kutoka roho, hapo Allah hakubali. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati jua linatoka kutoka magharibi kuja mashariki, hapo hata ukitubia hakubali. Kwa sababu gani? Umekosa sharti la muda. Toba ina muda, muda wake sije ikafikia wakati tayari wewe vipi watoka roho, au isijefikia muda kwamba tena maisha yameisha, kwamba jua tena likitoka huku kuja huku, badala ya kutoka huku kwenda Huku hapo kama hujatubia, shekhe sema Allah hata ukilia lia utakavolia hapo, Allah huruma hana tena, muda wa huruma umeisha. Hakubali, anasema lan tukubala, hapo hakubali toba tu, toba sawa. Minhum, zinatokana wao, taubata, hakubali toba hata moja, inda hudhuri lmauti, wakati mtu akihudhuriwa na mauti. Kwa nini? Lidhihabi waktuha, kwa sababu ya kuondoka muda wa kutubia haushakwisha. Wa ulaika humu dhalluna, na hawa watakuwa ni wamepotea ani sirati almustaqimi, kwenye njia ya sawa, kwa maana dini ya sawa. Almusilu ilallahi, ile njia ambayo mtu inamfikisha kwa Allah mtukufu, yeye hakupita hiyo, kapita nyingine. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika waliokufuru baada ya imani zao, wastamaru ala kufrihim, wakaendelea kwenye kufuru zao, hata ayanu almauta, mpaka wakayaona mauti tayari, kifo hicho hapo, mtu naondoka duniani. Lan tuqbala minhum taubatu, hapatapokelewa kutoka kwao toba yoyote, inda hudhuri mauti, wakati wa kuhudhuriwa na mauti, lidhihabi waktuha, kwa sababu ya kwamba ushakwisha muda wake. Wa ulaika humu dhaluna, na hawa watakuwa ni wapotovu, ani sirati almustaqimi, kwenye njia iliyokuwa ya sawa, almusilu ila Allah taala, njia ambayo itawawasilisha kwa Allah, itawafikisha kwa Allah, hawakuipita, wameipotea. Innal ladhina kafaru, hakika waliokufuru. Jamani, taukidi Allah anazidisha tena eh? Wamatu, wakafa, wahum kuffaru, hali ya kuwa makafiri, hawakuacha ukafiri wao. Falan yuqbala min ahadihim, hapatapokelewa kwa mmoja wao, mil'ul ardi dhahaba, hata aijaze ardhi nzima za dunia nzima aijaze dhahabu apeleke kwa Allah. Wala wiftada bihi, hata kama atakwenda kutoa fidia hii kwamba ya Rabbi, dhahabu hizi zinazojaa dunia natoa iwe ni fidia, mimi nisalimike. Allah hapokei. Ulaika lahum adhabun alim, hao walishathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru na kuwatetea. Innal ladhina kafaru, hakika waliokufuru, wamatu wakafa, wahum kufaru, hali ya kuwa ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim, hapata pokelewa, hapata kubaliwa kwa mmoja wao, milul ardhi, hata aijaze ardhi dhahaba, dhahabu. Wala wiftadabi, hata kama atakwenda kutoa fidia hiyo dhahabu inayojaa ardhi, akubaliwe yeye, asamehewe, hapatapokelewa. Ulaika lahum adhabun alimun, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru. Innal ladhina kafaru wa matu ala kufrihim, hakika waliokufuru wakafa kwenye kufuru zao. Falan yuqbala min ahadihim, hapatakubaliwa kwa mmoja wao, waznul ardhi dhahaba, uzito wa ardhi dhahabu. Walau qaddamahu, hata kama ataitoa hiyo, mukabila infikakihi, ili apokee kujikomboa yeye, minan nari, na moto, haitapokelewa. Ulaika lahum adhabun alim, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Wama lahum min nasirina yawma alqiyama, hawatompata wa kuwanusuru siku ya Kiyama, ambao yadfauna anhum adhaba, ambao watawakinga wao na adhabu, hawatompata huyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, yajibu limanu bijamil anbiya. Jamani Waislamu, inawajibika kuwaamini manabii wote, ni wajibu hiyo, hiyo sio khiari. Sasa ikiwa kuna Muislamu yeye kuna nabii fulani yeye hamkubali, basi hujakuwa Muislamu bado, sio utakuwa umeacha wajibu. Yajibu al-imanu bijamil anbiya, inawajibika kuwaamini manabii wote, alladhina arsalahumullahu ta'ala, Sio manabii tu wote, kuna wengine unabii wao mashaka mashaka, Wale ambao manabii ambao Allah kawatuma, una lazima kuwaamini. Wa jamiu ma anzala alaihim, na si kuwaamini wao tu, na kuamini yote ambayo au unzila alaihim, yaliyoteremshwa kwao, min alkutubi, katika vitabu, kuviamini vyote, duna tafriqi bainahum, pasi na kutenganisha chochote kati yao. Lakini pili, la yakbalu Allahu ta'ala, hapokei Allah mtukufu min ahadi, kwa yoyote, dinan, hapokei dini yake, manake haikubali, ayan kana, vyovyote iwavyo, baada bi'thati nabii, baada ya kuwa alishaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulikuwa na dini yako yoyote Allah haikubali, lazima ulitakiwa ujiunge kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huko ulipanda gari nyingine, basi baada ya kuja Nabii Muhammad, gari yoyote uliyopanda Allah hakubali. Tufahamiana? Pengine ulipanda gari ya Nabii Musa alayhi salam, si ndio? Alipokuja Nabii Muhammad, wewe hukupaswa tena kukaa kule, ulipaswa upande hii gari. Na ndio maana Mtume sallam anasema lau huyo Musa ingekuwa hai, tupo, basi asingepaswa kufuata mfumo wowote na dini yoyote, lazima angewajibika kufuata msimamo wangu. Twaelewana? Na hii Allah aliionyesha kwamba wote walipaswa kufuata nani? Kumfuata Mtume Muhammad sallam katika ile safari ya Mi'raj, kama kumbuka pale katika Baitul Maqdis, si mitume wote waliletwa pale na wote wakamfuata Nabii Muhammad sallam, yeye ndo akawa kiongozi, wakakaa nyuma, wao ni maamuma wake. Kwa hiyo kama ni maamuma siku zote, inama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu siku zote kafanywa afatwe. Wewe huwezi kuwa eti wewe wamfuata imamu alafu unamkhalifu, haiwezekani. Kwa hiyo baada ya kuja Nabii Muhammad hakupaswa mtu kukaa na dini yoyote nyingine illa Islam alladhi jaa bihi, ule Uislamu aliokuja nao Nabii Muhammad, ndio kila mmoja alipaswa kufuata huo. Tatu, man asarra ala dhalal, yoyote atakayeng'ang'ania upotovu akashikilia upotovu, asarra ala dhalal wastamarra alayhi, akaendelea na upotovu wake, fakad yuakibuhu Allah, huyu ataadhibiwa na Allah biadami tawfiqihi, kutokuwafikishwa ila tauba, kutubia, walhidaya, na kuelekezwa katika njia sahihi. Ye kila siku atakuwa anaweza akasema kesho kesho, Allah hamuwafikishi kabisa. Lakini nne, babu tauba maftuhu, mlango wa kutubia uko wazi, lilabdi, kwa mja, ma lam yahdhuruhu almaut, madhal hayajamhudhuria mauti, basi mlango uko wazi. Mauti yakihudhuria, mlango umefungwa kwako. Kwa yule ambaye yeye bado kwake uko wazi. Kwa pamoja eh? Au tashruku shamsu min magharibiha, au madhali jua halijachomoza kutoka magharibi yake. Fa indaidhin, wakati huo sasa jua likichomoza huko, au wakati mauti yakikufika ukatakatubia hapo, la tukbalu minhu tauba, hapo hapapokelewi toba. Mwisho kabisa, la yanji almar'u au la yunja almar'u yawm alqiyama, hatookoka mtu siku ya Kiyama min adhabi nari, na adhabu ya moto, illa amalahu, isipokuwa matendo yake salihi ndio yatamuokoa. Wa amma almal, ama mali yako, falau kana mil al-ardhi, hata iwe ni nyingi kiasi inajaa dunia nzima, falan yanfa'uhu shay'a, haitomnufaisha chochote. Ndio maana akasema hata ukijaza dhahabu dunia nzima hakubali, kwa sababu mali haimuokoi. Mali ni hapa duniani, kule ni matendo ndio ambayo yatamuokoa mtu. Inshallah mpaka hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.
Kuna moja
Na
na kama mzinifu
mzinifu
kama kawaida wanawake ikabidi kutoka nje kuomba samahani.
sijakufahamu bado.
Mzinifu
Aha,
wake watu kama tano sita hivi ikabidi aje kaomba samahani.
akaomba wale wazinifu,
Wako ni
alowazini yule
mwenyewe mali zao
kawazini nani?
mzinifu kabisa wake za watu.
Wake za watu? Hiyo sio hiyo. Tupo katika sheria jamani, katika sheria kuna hukumu zinakuwa wanasema muhtarizati, zinakuwa zinatoka kinyume na nini kwenye sheria. Nafikiri sheria yote iko hivyo. Kwa mfano, huku siko sana, lakini mtanisamehe, nitatoa mfano mmoja.
Kwenye Kiingereza, si kwa kwenye Kiingereza eh? Sheria ukitaka kutoka kwenye plural kwenda kwenye singular kwenda plural unaongeza nini? Neno na s, eh? Maneno yote unaongeza s, mengine na maana hayakupita ile sheria, au sio? Toka. Kwa hiyo na hii kuomba samahani, yako mambo hupaswi kwenda kuomba samahani, na kwenda kuomba samahani kwako ndio wazidisha kosa. Tuko pamoja? Yale maneno ya barazani wanasema si uchukue shoka, yanataja hayo eh? Na panga sijui na kisu na msutaimbo, umwende bwana mkubwa, shika vifaa hivi, mie nilikuchukulia mkeo wewe. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, Allah anasema msijiingize wenyewe kwenye nini? Basi. Kwa sababu gani? Unajua dini yetu, ukaenda katika sheria, dini yetu imekuja na sheria mbili tu, lakini katika kila sheria ina matawi tele. Tupo eh? Lakini makasidi sharia ni mangapi? Mawili tu. Jalbi maslihati nasi, kuwaletea watu maslaha, wa daf'i madhara, na pili kuepusha nini? Madhara. Sasa huku kwenye jalbi almasalihi kuna matawi tele, na kwenye daf'i madhara kuna matawi tele. Sasa ikiwa kumbe sheria yetu imelenga zaidi kuwaletea watu nini? Maslaha, na kuwaepusha na nini? Madhara. We utakapokwenda kumwambia mtu, kumwomba nimechukua mkeo, hizi sheria zitapatikana? Hazipatikani hata moja. Maslaha hakuna na wala madhara hakuna, labda iwe alikuona mwenyewe. Hapa hakuna jinsi, itabidi umuombe samahani tu, si ndio? Sikasha kujua, lakini yeye maskini hajajua. Akikutana na mkewe hani wanaitana tu eh? Amwambia mimi sina mwingine zaidi yako, kumbe uko wewe huko, naye akubali kwamba hakuna mwingine kuliko yeye. Leo umetoa pua yako, umeona kwamba nipo mie, tupo eh? Maslaha gani yanapatikana? Si mseme au kutakuwa na madhara? Hapa kutakuwa na madhara tu, tena moja katika mawili, kama sio matatu. Dhara la kwanza, ukimkuta mtu mbabe shekhe, itakula kwako, takutia ngumi, kama si jiso la tumbo, kama sio panga kabisa. Na kama hakuwezi, japo chura wa tumbo, si mnafahamu? Atakwenda tu kwa babu yake, bwana yule ajifanya mwanamme tayari eh? Kutapatikana nini? Madhara. Dhara moja laweza patikana hilo. Kama si hilo, kutapatikana dhara la ile ndoa sasa kukosa kuwa na mitihani sasa. Kama ilikuwa ni wamekaa salama, si ndio? Sasa kesha jua kumbe mwenzangu siye ananiendea kinyume, yani nguvu yangu yote ninavyojitahidi, spidi yangu, kumbe mwenzangu sivyo. Umemvunja nini nguvu nani? Si mnifahamu vizuri? Maana Allah atuepushe isitokee hii, lakini hebu ilete kwako kidogo. Tupo maana Mtume anasema amili nasa bima tuhibbu an tuamila, mfanyie mtu kile ambacho nawe utapenda kufanyiwa. Hebu kwa mfano wewe, Allah atuhifadhi tusitokewe na hilo. Tupo eh? Wala sikwambie uje ujue tu kwamba kumbe mke wangu ana mwanamme, na kinyume chake mwanamke ajue kumbe mume wangu ana mwanamke. Shekhe, vile ambavyo uliishi naye kabla hujajua na utakavyoishi naye baada ya kujua, inakuwaje? Ni maslaha madhara? Je, kama hajajua na akaendelea kuwa hajajua, je, kutakuwa na madhara na maslaha? Na we ukang'oka ilo kosa ukahufanyi tena, wamuombea dua yule, kila siku muombee dua tu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, yule jamaa mfanye hivi mfanye hivi.
Yale maslaha atakuwa vipi? Yapo eh? Lakini madhara mengine ya tatu, waweza mkosesha pepo yule mtu, yule mume waweza mkosesha pepo, kwa sababu utamweka njia panda, atakuwa duyuthi au sio duyuthi? Kwamba mtu ajua kwamba kumbe huyu mwenzangu sie, alafu kaendelea kuwa naye. Maana kuna mmoja alikwenda kwa Mtume sana, Rasulullah, mke wangu maharage ya Mbeya. Si mnafahamu maharage ya Mbeya? Maji mara moja. Yaani yeye akiitwa tu harejeshi mkono. Mtume hakuchelewa kumpa hukwambia muache. Kaambia lakini ya Rasulullah mimi siwezi. Kama sitana. Lakini amri iliyokuja vipi? Muache. Sasa huyu akijua tu kwamba kumbe huyu harage la Mbeya, wenda kushakwenda kumwambia. Sasa huyu swali, mimi hapa hukumu sina, mtatoa nyie, aendelee kukaa naye au awache? Akimuacha weshazaa maskini. Tupo eh? Naona madhara. Umekwenda kuharibu nyumba ya watu, wewe walifanya kidume wewe. Sivyo? Ahangaika yeye na atahangaika na yule mwanamke, maana si kwamba ni hahangaiki, atahangaika tu. Na wale watoto maskini unawahangaisha kwa sababu ya wewe mpumbavu mmoja ambaye si mwenye heshima. Tuelewana? Na akisema haya, akakaa naye mduyuthi. Mimi sisemi haingii peponi eh? Sisemi hivyo. Lakini Mtume alisema duyuthi haingii wapi? Peponi. Sasa katika ufafanuzi huu toa hukumu wewe, bora vipi ukamwambie au ushikichie utubie? Na tuko pamoja eh? Kwenye hili shekhe, unatakiwa utubie tu na umuombee Mungu yule Allah kwa Allah, umuombee dua kila siku, sababu umemdhulumu. Ukiwezekana hata sadaka toa sana kwa ajili yake, kwamba ya Rabbi, natufanya hili jambo hili na kuomba ya Rabbi ni kafara yangu ya dhambi zangu nilofanya kwa fulani, thawabu ya hili ya Rabbi mpe fulani. Yeye mwenyewe hajui. Shekhe, utamfanya umtie presha na sukari na tenzi dume na kila kitu, na hiyo ndoa itakuwa tena ni ya kuregarega, itakatika tu. Twaelewana? Wakati hajafanyaje? Hajajua. Sheikh nimekujibu eh? Wallahu a'lam.
Mwalimu hapa akienda kupeleka taarifa mwenyewe, maanake tena shawatolea ushahidi nafsi yake.
Ndio maana yake
Sasa itabidi si achukuliwe na zile sheria.
ina sheria kama zipo eh. Tupo eh? Si umekwenda mwenyewe? Tuko pamoja eh? Nimechukua mke wako, atakusikiliza tu, unasemaje? Nilichukua mke wako vipi? Nilichukua mke, sijakusikia vizuri. Tupo eh? Ukifika mara nne shekhe, au hiyo
Sasa kwa huyo mume ambaye anachukuliwa mkewe na anamuona mke wake, lakini yeye bado anakuswali kumwambia hapana,
utahukumiwa. Wallahi shekhe, haya mambo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini ni magumu. Maana usije ukamdharau tu mtu kwamba yule bwana mpumbavu, mke wake anachukuliwa au mume wake ana wanawake na bado wang'ang'ana kuwa naye tu. Hili jambo kwa kweli ni gumu, na ugumu wake kwa sababu ya mambo mawili. Tupo eh? Mambo mawili. Jambo moja kubwa ni nililozungumza, kuangalia maslaha na mafsada. Saa nyingine mtu anajua kwamba huyu anakwenda sivyo, lakini kama nilichokisema, anaona keshazaa naye, anahisi kwamba nikimwacha watoto wangu watafanyaje, watahangaika, mie mwenyewe kukaa nao siwezi, na nikisema awachukue yeye ndio pia vurugu. Tupo eh? Sasa pengine akaa naye kwa maslaha ya nani? Wale watoto. Na akifanya hivyo atakuwa hajafanya kosa, kwa sababu jamani, watoto wanateseka sana kwenye haya mambo jamani, si ndio?
Kwa hiyo kuna watu wapo kwenye ndoa, sio kwamba hawapo, lakini wamewekwa tu kwenye ndoa na kitu fulani, sio ile ndoa tena, ni kwa sababu tu ya watoto wake. Wengine wako wanakaa kwa sababu ya kula waroho wa mwamini Mungu. Sema kwa sababu nagaiwa pembe hapa, sasa nikitoka hapa nitalipata wapi pembe? Wewe utakosa pembe kweli? Akwambia mimi madhali ugali aniletea, haya. Au wapumbavu sasa. Ni sababu yake si ya msingi. Lakini hawa shehe, kwani sitowaona watu waliotengana huko mitaani jamani, au vipi? Watoto wanakuwa hali gani? Yaani sisi wanaume sisi, kwanza sisi wanaume sisi 99% mimi niseme kama sina nukta tisa juu, tukishatengana watoto huwa twatelekeza. Shekhe, hata kama waswali sala tano, huo ndio uhakika ulio. Wakalilu, wachache sana ambao wanaachana na mke alafu wakawa wamezaa na watoto, akawa bado anafanyaje? Anashughulikia kwa mujibu wa uwezo wake. Sasa pengine mtu ni hilo, keshaona kwamba wanangu watakwenda kuangamia, kwa sababu tukishaachana watoto waenda wapi? Mawili, aidha na wachukua mimi baba, au sio? Je, mimi nikishawachukua mimi nawaweza? Mtu anajua mimi siwezi kukaa nao, mimi natoka Kombora mpaka Lala Unono. Maana saa nyingine sisi mababa tuna tabia moja, bwana nawataka watoto wangu unachukua, hulikaa nao wewe. Wewe unajifanya tu mbabe huu, hawa watoto wanakwenda kwenda kuwapa watu wengine, hukai naye wewe. Wewe shekhe, asubuhi watoka waenda kwenda kutafuta pembe, wakaa na mtoto kweli? Ukirudi wewe utaambiwa tu washakula sahani nne hao, kumbe hata moja hawajapewa. Na wewe utakubali, sababu hupo mchana wa kutwa wewe. Yule mke wako ambaye pengine ndiye ulikwenda mpelekea ndo anakaa nao. Sasa hawa wapo wengine wa binadamu wanisikia, lakini wengine wanakuwa kidogo binadamu mdogo. Sasa wengine wanaliona hilo, ndo mtu anaona hata kama ana mambo haya huyo afanya, yeye yuko pale kwa sababu ya nini? Mtoto wangu. Tena wenyewe hawajajiweza kujishika. Basi kwa saa nyingine shekhe, mtu anaona lakini anabakia na mtu kwa sababu kama hizo. Mie akikaa kwa sababu kama hizo, wala simuone kwamba ni mjinga. Tuko pamoja eh? Ndio ile Mtume alimwambia muache, sema lakini siwezi. Kwa Mtume kathibitika, kaonyesha kwamba ziko sababu mtu anaweza akana akawa siweze kweli. Ingalikuwa hakuna nafasi ya kukaa naye, asingemwambia basi kaa naye. Tupo eh? Ingemwambia pale pale, wewe acha basi. Kama kwamba huwezi kaa naye. Kwa hiyo inaonekana kwamba yawezekana mtu akashindwa saa nyingine kutengana na mtu kwa sababu fulani za msingi kama hizo. Sheria jamani, kwenye masuala ya ndoa inachunga sana haki ya mtoto kuliko yako wewe mwenyewe. Watoto, sheria imechunga haki sana za watoto. Sisi ndio maana twavuruga. Shehe, tukishaachana watoto huwa tena basi tena kuna lolote unalolifanya. Ikitokezea umebahatika umepeleka 200 mwezi mzima, au kama si mwaka pengine, hata ukiambiwa mtoto anaumwa, basi wewe hauharamiki chochote, atajijua mwenyewe, sio mwenyewe, wewe ndio mwenye majukumu yale. Kwa hiyo kwa sababu kama hizi unaweza kukuta watu wanakaa na ndoa hali ya kuwa zile ndoa kwa kweli si ndoa tena, lakini bado wanaendelea kubakia kwa kuchunga hili. Tuko pamoja? Na sheria ikiwa ni mwanasheria basi inaruhusu, kwa sababu kuna kanuni katika sheria inasema maslahatul ammu muqaddamu ala maslahati nafsi au maslahatul khas. Maslaha ya wengi yanapewa nguvu zaidi kuliko maslaha ya mtu binafsi, kwa sababu kumwacha, au sio, maslaha ni kwako wewe mwenyewe, au sio? Tufahamiana kwamba sasa lile kero halikufiki, si ndio? Lakini ukikaa naye je, utakuwa wewe wajikosesha wewe, wakaa na kitu haukitaki tena, lakini maslaha itakuwa kwa nani?
Kwa watoto wengi, pengine watatu wanne, we ni we mmoja. Sio kama mnifahamu. Kwa lile jambo ambalo lina maslaha ya watu wengi zaidi, wanasema muqaddamun ala maslahatin alkhassa. Kwa kuzingatia maslaha na dini yetu, kama nilivyosema, inachunga sana sheria, makasidi sharia, yani kuna maslaha nini, jalbi masalihi na daf'i mafasid. Bas, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.